Kwanza tunamshukuru Mungu. Sorry. Okay. Yes, namshukuru kwanza kabisa namshukuru Mungu kwa kutupa ulinzi na kufika Dar es Salaam salama. Sauti. Sawa sawa. Yes. Kwa narudia tena salama.
Twende.
Yes. Yes, tunamshukuru Mungu kufika Dar es Salaam salama. Wachezaji wetu wote wako vizuri. Tuna mchezaji mmoja ambaye ndio kidogo bado yuko na injury, lakini the rest of the players wako vizuri. Kwa hiyo maandalizi kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Simba, timu iko vizuri mentally kwa ajili ya kwenda kutafuta matokeo mazuri dhidi ya Simba. So tunajiandaa kwa kweli kuwakabili Simba, lakini mwisho wa siku Coast tuna jambo letu ambalo lazima tulifanikishe kwa siku ya kesho. Ni mchezo muhimu sana ambao unaamua aidha tunakwenda kucheza playoff au tunasalimika. So ni mchezo muhimu katika kwa timu ya Coast kesho.
Mwalimu, mchezo uliopita dhidi ya Azam FC katika uwanja wako wa nyumbani umepoteza. Unakwenda kucheza away dhidi ya Simba Sports Club ambao wao mchezo wao uliopita nyumbani wameshinda kwa idadi kubwa ya magoli. Kisaikolojia umejiandaaje kwenda kucheza na timu ambayo imepata ushindi hali ya kuwa ulipoteza mchezo wako nyumbani?
Yes. Yeah, nadhani katika kuonyesha ukomavu wa mcheza wa kocha na wacheza na timu yake ni ku bounce back from the failures, yeah? So tulipoteza mchezo uliopita na tumekaa tumeongea, vijana wote wana ari mpya kabisa ya kuja kupambana na Simba hiyo kesho. Kwa hiyo mentally tupo tayari kwa kweli, si mchezo umepita umepita ule, kwa hiyo tumefocus zaidi mchezo unaofuata.
Maswali kwa mwalimu kuelekea mchezo wa kesho? Maswali? Maswali kwa mwalimu? Labda mwalimu, tumeona mchezo uliokwisha dhidi ya Azam katika uwanja wako nyumbani, timu yako ilikuwa ikicheza ikifanya build up kuanzia chini mpaka juu, lakini kushindwa kutumia nafasi zile ambazo mlikuwa mnazitengeneza, licha ya safu yako pia ulinzi kufanya makosa na kuweza kusababisha magoli ya kizembe, likiwemo goli la pili mlofungwa dhidi ya Azam FC. Kuelekea mchezo dhidi ya Simba Sports Club, mmejiandaje kwenda kudili na makosa namna hii na kwenda kutumia zile nafasi ambazo mnazitengeneza lakini mnashindwa kutumia?
Yeah, muda ulikopo mdogo kufanya mazoezi, lakini tumeongea kuweza kuona makosa ambayo tulikuwa tumeyafanya na namna ambavyo atakiwa jirudia katika mchezo unaofuata, kwa sababu ni mchezo ambao una wachezaji wako more experienced, so tumeweka mkazo kwenye maongezi zaidi, kwa sababu muda wa kufanya mazoezi kurekebisha ile hamna. Ligi mechi zimekuwa karibu kidogo, karibu, karibu, karibu sana. Kwa hiyo tumeongea na wachezaji, tumeelewana kwamba we don't have to do that kulipia, I mean kurudia makosa ambayo tumeyafanya kwa mchezo uliopita. So tupo tayari differently kabisa.
Swali kwa mwalimu? Swali tafadhali. Labda mwalimu, mmepata pressure kiasi gani kuelekea mnaenda mpo katika nafasi si nzuri sana ya kwenda kucheza playoff, na huu ni mchezo pekee wa mwisho wa kuweza nyinyi kujitetea kunasuka katika nafasi hiyo?
Yeah, pressure ipo kwa sababu kama nilivyosema kwamba tunahitaji matokeo ambayo yako positive kwetu. Tunafanya kila namna tuweze kupata matokeo mazuri, lakini japokuwa pressure ipo, lakini haitaki kuto disturb kwenye kile ambacho tumekipanga tukifanye kwa mchezo wa kesho.
Labda ungependa kuwaambia nini mashabiki na viongozi wa Coastal Union pamoja na mkoa wa Tanga kwa ujumla kuelekea mchezo wa kesho?
Yes, mashabiki wetu wa timu ya Coast, tunapenda kuambia kwamba tunaomba tuendelee kutuunga mkono. Wale wote ambao wako Dar es Salaam ambao wamesafiri na timu kuja kuanikiza, mje kwa wingi kutupa support. Tuna imani kabisa kwamba tutapata matokeo mazuri ambayo yatatuweka salama.
Na nashukuru sana mwalimu.
Asante sana, asante sana.
Na alikuwa mwalimu Nyofikiri Elias. Na sasa ningependa kumkaribisha mchezaji hapa, captain, aweze kuongea. Mwalimu tafadhali.
Aje.
Mtenje Albano, wao kama wachezaji wamejiandaaje kuelekea mchezo huu wa kesho dhidi ya Simba Sports Club? Mtenje Albano, saikolojia yenu ikoje kuelekea mchezo wa kesho hali ya kuwa mmetoka kupoteza nyumbani?
Naam, Sheikh.
Nyinyi kama wachezaji mmejiandaaje kuelekea mchezo wa kesho?
Asalamu alaykum.
Sawa.
Mimi kama kapteni wa timu tumejiandaa vizuri kusema kweli.
Kitu
Okay.
Twende vizuri.
Loud au sio? Kwanza kabisa tunashukuru Mwenyezi Mungu tumefika salama na hali yetu kiujumla iko vizuri. Tumejiandaa vizuri katika mchezo wa kesho.
Maswali kwa mchezaji?
Kama alivyosema mwalimu kwamba maboresho aliyofanya ni makubwa, kwa hilo swali ni la mwalimu, hilo sio swali langu, ila mimi ninachojua tu kwamba kesho ushindi ni lazima.
Labda nini kinakupa matumaini ya kusema kwamba kesho ushindi ni lazima, kwa sababu hata wao Simba vile vile walishasema tangia awali kwamba katika michezo hii ya nyuma wanataka kutumia heshima kutokana na kupoteza dira kutwaa ubingwa wa ligi kuu msimu uliopita. Nini kipi kinawapa matumaini ya kusema kwamba watapata ushindi dhidi ya Simba? Wakati huo Simba hao hao vile vile wanatafuta nafasi ya mfungaji bora. Tunaona Saido sasa hivi ana magoli 13 kwa kutofautiana magoli 8.
Labda naweza nikasema sisi labda hatuangalii hicho, sisi tunachoangalia kwamba ni kwamba mchezo wa kesho sisi ni lazima tushinde. Sasa ukiniambia Simba sijui kesho nataka sijui nani mfungaji bora, mimi sijui. Mimi ninachojua ni alama tatu kesho lazima.
Swali la tatu.
Swali jingine.
Wewe kama kapteni, nini hasa unazungumza na wachezaji wenzako ikiwa kuhakikisha
Kuzungumza tunazungumza. Uzuri wa timu yetu ni vijana ambao tunasikilizana. Wazungumza mambo mengi sana. Nafikiri sijui mambo ya playoff haya ni mpira ndio upo hivyo. Kuna muda ukiteleza kidogo mwenzio akija anakuadhibu. Kwa hiyo nafikiri mchezo wa kesho ndio utaamua kwamba playoff ama sio playoff, lakini inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kesho alama tatu muhimu jamani.
Swali la mwisho Mtenje, labda ungependa kuambia nini mashabiki na viongozi wa Coast kuelekea mchezo wa kesho?
Nasema tu kwamba mashabiki waje kwa wingi na support yao ni muhimu sana katika mchezo wa kesho. Tumejiandaa vizuri na tutawapa burudani pointi tatu na burudani kubwa tu.